Tatu iliyopatikana kwenye kaburi la pamoja mjini Kericho umeng'oa nanga rasmi leo hii katika makafano hospitali ya kaunti hiyo. Mwanapatholojia wa serikali Daktari Richard Njoroge amesema kwamba wamefanikiwa kufanya upasuaji wa miili 25 ya watoto ambao imebainika kuwa chanzo cha vifo vyao vilitokana na kuzaliwa kabla wakati, huku wanne pekee wakionekana kuwa na majeraha kichwani. Miongoni mwa watoto hao walikuwa wanane wa kiume na 10 wa kike, huku saba wakikosa kutambuliwa jinsia zao kwani miili yao ilikuwa imeoza. Upasuaji wa miili ya watu wazima wanane utafanyika hapo kesho, huku uchunguzi zaidi ukiendelezwa na idara ya uchunguzi wa jinai nchini DCI.
Announce the results of those autopsies. First of all, I mentioned again there were 25. They were in various stages of decomposition. Only few are fresh. The other ones were severely decomposed. In terms of age, some appeared to have been preterms and the others normal term children. In terms of gender, we found 8 to be male, we found 10 to be female, and then we could not determine the gender of the other 7. Now, about the causes of death that were apparent, in 2 cases, we could not determine the cause of death. Prematurity as a cause of death, we found in 10, and then some sort of head injury we found in 4. So that again makes it a total of 25.